Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
E bana, sote tunafahamu muziki umekuwa ni ajira kwa watu wengine na kwa wasanii wengi ambao pia wanaofanya huo muziki imekuwa challenge sana kwao, lakini tunafahamu watu wengi wengi ambao wanafanya muziki wanakuambia imekuwa ajira, kulingana na vijana wengi mtaani walikuwa hawana ajira, lakini though baada ya kuja muziki of course imekuwa blessing. Kila mtu anajiajiri kupitia muziki na kila mtu anapata riziki yake kupitia muziki. Mabinti wengi wamekuwa na challenge kupitia muziki, lakini pia hawaachi kufanya muziki kwa sababu ni miongoni mwa kitu ambacho kinafanya wafanye vizuri sana. Mwaka 2012 ni mwaka ambao wote tulimfahamu Vee Money, V Mtonyo, Vanessa Mdee kwenye game ya Bongo Flava, ambapo alitoka akiwa chini ya Rest in Peace marehemu Pancho Latino ambaye ndio alimtengeneza Vanessa Mdee mpaka kufikia hapo. So alihit kwenye vibao kadhaa ikiwemo track ya Ommy Dimpoz, of course, Me and You, moja ya ngoma kali sana ambayo alifanya vizuri, lakini pia Nobody But Me ya kwake Vanessa Mdee, Unfollow, kuna track nyingi sana, Cash Mdem ni miongoni mwa track nyingi ambazo Vanessa Mdee alizifanya kipindi ambapo mziki ulikuwa upo masikioni kwake, au bwana. So baada ya hapo Vee Money kuingia kwenye mpenzi na Juma Jux, of course ilikuwa ni mchongo pia ambao ulikuwa unaendelea kwenye muziki wa Bongo Flava. Si unajua maisha na muziki, muziki na maisha, lakini hiyo haikumzuia Vanessa Mdee kuendelea kufanya muziki pia, au bwana. Alifanya muziki kwa muda mrefu sana. Tunafahamu pia kwamba ni miongoni mwa artist wa kike ambaye ilikuwa ukiwataja Tanzania basi wao lazima mjumuishe Vanessa Mdee. Alisuka kwenye tuzo kibao na alikuwa kwenye nominees kwenye tuzo kibao, lakini ukumbuka ndo mtu ambaye alishinda ile tuzo ya msanii bora Chipukeezy kwa mwaka 2012, 13 kama sikosei, kwenye tuzo za Kili Music Award akimzidi Malaika ambaye kwa kipindi hicho na alikuwa anafanya vizuri na alikuwa anakuja kwa kasi zaidi, lakini Vanessa Mdee akatusua kwa sababu yeye alikuwa ni kipaji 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 kikubwa vibaya mno, au vibana. So siku zilienda na watu waliweza kushuhudia muziki mkubwa wa Vanessa ambao amekuwa akiufanya kwenye game ya Bongo Flava, au vibana. Itangaza nje kimataifa kwa collaboration za nje ikiwemo na ndugu yetu kutokea kundi la P Square pale, yeah, Reekado Banks, of course alifanya naye vizuri sana. Lakini pia acha nikwambie kwamba Vanessa Mdee baadaye akatangaza kwamba yeye anaacha kufanya muziki kwa sababu tu muziki haulipi, lakini hatukujua yeye aliandika, ulikuwa ni ukurasa mrefu sana ambao ulikuwa unaelezea namna ambavyo muziki haulipi kwa upande wake na namna ambavyo watu wanapoteza muda mwingi kwa ajili ya muziki. Ndipo ambapo akaibuka mshikaji ambaye alikuwa ni Rotimi ambaye pia alianzia mahusiano naye, na watu wengi walisema ilipelekea kwamba Rotimi ndo alimshawishi Vanessa Mdee kuacha muziki au vibana na kuendelea kuwa kwenye mapenzi na Rotimi ambaye walibahatika kupata mtoto mmoja ambaye mpaka sasa hivi so wako naye au vibana. So baada ya siku kwenda ameibuka Vanessa tena kudai malimbikizo ya pesa zake, of course kwenye moja ya kitu ambacho moja ya shirika ambayo inaendesha muziki ambayo ni muziki, alienda kupitia ukurasa wake wa Twitter, of course, jamani pesa zangu, pesa jamani, pesa ya muziki zinatafutwa kwa shida kweli kweli na wasanii kuanza kubuni hadi mpaka ifikapo wananchi. So tafadhali muziki, naomba nilipeni pesa zangu kwa makubaliano tuliofikiwa. Nimejaribu kuwa the professional way na timu yangu, sasa imefikia hatua yenyewe kuto kujibu. Au vipi bana, alikuwa ni Vanessa Mdee. Big time sana Vanessa Mdee. Mziki lipeni pesa zake.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.